Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila wakati wa salatu dhuhuri katika siku ya Jumanne huwa tunakumbushana masail mazito ya alamul jini wa shaitan, ulimwengu wa majini na mashaitan. Na Jumanne iliyokuwa imetangulia, badala ya kuendelea na pale tumefikia, ikabidi turudi nyuma kwa sababu ya mukhalafa, kwa sababu ya mambo ambayo kwamba tulikuwa nayo katika wiki hiyo, na kwa yale mambo ambayo kwamba yalikuwa yanaendelea ya watu kuagizwa ndizi, watu kuagizwa chumvi, watu kuagizwa wavae nguo nyeupe, kana kwamba sasa ni uniform za shule. Hii ni mukhalafa ambao ulikuwepo. Sasa lazima tuuzungumzie katika mujtama wa Kiislamu. Je, ni jambo sawa linafaa ama alifai? Ala dhawi kitabi wa sunna. Tena hatuzungumzi kwamba eti labda tunahujumu, tunazungumza kwa dalili za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tauhid au aqida, imani ya Muislamu ni jambo ambalo Mtume alizungumzia kwa miaka 10 ndani ya mji wa Maka, mpaka kufikia pahali sasa, baada ya miaka 10 hii Mtume akitangaza la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kwamba akida iwe safi. Baada ya miaka 10 ndio sasa Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. E Muhammad, haijafika sasa wakati wa wale watu waliomwamini Mwenyezi Mungu peke yake kwamba sasa wapo tayari kunyenyekea roho zao, mioyo yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana swala zima la kuhifadhi imani ni swala la wajibu. Hata kama mtu atasali, atafunga, atatoa sadaka, atafanya chochote katika wema, lakini imani yake ikiwa mbaya, ibada hizi hazina kazi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna budi tunapoona upuzi unaendelea katika sehemu tuuzungumzie, ima watu wapende ama wachukie, shauri yao, lakini ukweli lazima tuuseme na Allah atatulinda inshallah. Kwa hiyo zile mukhalafa ambazo tulizungumzia tukasema Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali katika kitabu chake Wiqayatul Insan min aljinni wa Shaitan anasema dakhala amru alilaj ba'd alshabab, jambo zima la tiba hii ya Qur'ani wameingia baadhi ya vijana kujihusisha na tiba hizi. Baadhi ya mabarobaro wa Kiislamu wamejiingiza kwenye fani hii, alladhina lam tastawu suqahum min alistiqama, ambao vijana hawa istiqama yao bado haijakubalika, msimamo wao bado ni fake, hawana msimamo wa haja, hawana tauhidi ya kwenda mbali. Nao pia wamejitwika katika swala gani la kutibu Waislamu kwa tiba za Qur'an. Sasa ikiwa huyu tabibu bado imani yake ni fake, haijakuwa na istiqama imani yake, ndio kuna yale yanayotokea ya watu kuagizwa ndizi, eti ndizi useme bismillah 40 kisha shekha apige dua. Hatari shekha, hii ni hatari. Kwa hiyo walam yandiju ilmuhum fil fiqhi, pamoja kwamba istiqama yao imekuwa fake na elimu yao katika dini yao haijaiva, bimaana hajasoma kwenda mbali. Wanaitwa tu Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu, wali wali, lakini elimu hana. Na kweli tumekuwa nao wengi, tumekutana nao wengi, lakini unapata ile elimu hasa hakuna, ni mazingaombwe na miujiza muujiza fulani basi, lakini kwamba eti alikaa darasani hasa akasoma kisawasawa hakuna. Na ikiwa elimu haipo, ndiyo yale yanayotokea. Ni lazima tuambiane, ili atakayekubali akubali sawa, atakayekataa akatae, lakini ukweli ushafika. Wa akhadhu yualijuna bilqurani, wakaanza vijana hawa kuwatibu watu wa Qurani wakati wao wenyewe elimu hawana ya kutosha. Bizamihim, wakidai ya kwamba mutashabbihina bi Ahmad bin Hanbala, wakidai Ya kwamba wanajifananisha na Ahmad bin Hanbal wa Ibn Taymiyyah rahimahumullah, na Ibn Taymiyyah Allah warehemu wote. Wa hum lam yatimmu hifdha alqur'ani ba'd, pamoja na kujifananisha na tiba hizi na kujifananisha na wanachuoni hao, wao wenyewe Qur'ani hawajihifadhi hata kidogo, Qur'ani hawajihifadhi. Kwa hiyo tabibu wa Qur'ani anayejinasibisha na tiba za Qur'ani ni lazima akishe Qur'ani ipo ndani ya moyo wake kikamilifu, amehifadhi Qur'ani, sio aya inasoma, sio amehifadhi Qur'ani. Bal waqad la ya'rifu nawaqid alwudhu'i, Sheikh anasema huenda pia huyu mtu yale yanayovunja udhu ikawa hayatambui, au arkana salat, ama ukamuuliza shekhe, nguzo ya sala ni ngapi, ni zipi, ikawa hazipati. Na ndio maana inaweza kuwa imefika wakati wa swala, swala imeadhiniwa, ima ni adhuhuri ama ni alasiri, lakini ukawapata hawa watu bado kwenye mikutano yao, wala hawana wasiwasi. Swala imeadhiniwa, watu wanajishughulisha upesi upesi kwenda msikitini, lakini wao wako kwenye viti hata hawana habari. Sasa huyu Mungu anayeombwa ni yupi? Na huyu iliyoadhiniwa adhana watoke muende kumsujudia ni yupi? Hili ni jambo Muislamu pia alitazame. Adhana imeadhiniwa, bado watu kwenye viti vyao wamekaa wametulizana. Na huyu Allah anayeombwa pale kwenye viti ni Allah yupi? Na ile adhana imeadhiniwa kwa Mungu yupi? Tumenasema ittaqu firasata almu'min, iogope akili na mtazamo wa waumini. Fa innahum yanzuru bi nurillah, kwa sababu waumini utazama kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min akiona jambo analitazama kisha anaelewa tayari, hata kama sijaambiwa, huu ni uongo. Mu'min wa kweli akishaona jambo linaendelea, akishalitazama kwa kina, hata kama akusubiri kuelezwa ukweli wake ama uongo wake, yeye mwenyewe ndani ya moyo wake shafahamu ni jambo ni upuzi na ni ukweli na ni uongo. Lakini ukimpata Muislamu anavuruga, ametapeliwa hapa hajatosheka, anatapeliwa pale hajatosheka, huyu hatuelewi ana imani ipi, hatuelewi anamfuata Muhammad yupi alayhi salatu wassalam, kwa sababu Muislamu hadoni kwenye tundu moja mara mbili, na Muislamu ni mtu mwenye akili ya kuona mbali, kwa sababu yeye mtazamo wake unatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishaagizwa kitu tu kina run kwenye moyo wako, kina run kwenye akili yako ya kwamba hapana, huyu bana atupoteza huyu. Lakini wewe unatumwa vitu ufikiri kabisa, hiyo ni hatari. Kwa hiyo anasema Sheikh Abdussalam ya kwamba wahum lam yatimu hifdha alqur'ani ba'd, wengi wanaojinasibisha na tiba hizi za Qur'ani hata Qur'ani wenyewe hawajihifadhi, bimaana hawajui. Na kweli wapo ambao kwamba tuliwaita, bana njoo kidogo, tunakuona ndugu yetu pia wewe unafanya fanya hizi masuala ya tiba, hebu njoo tusaidie leo, kazi imekuwa nyingi hapa. Ukisikiza Qur'ani yake anawasoma unatamani unajua hapa sasa huenda ukashuka hata jiwe kutoka mbinguni ikatuangukia, sio? Na watu wanamwamini. Ama ikawa mtu huyu wengi wao wakawa hafidha ruqyatu au qaraa kitaban au kitabain, wengi wakawa wamehifadhi tu zile ayati za ruqya, ayati za sihri, ayati za hasad, ayati za nini, ikawa wamehifadhi hizo tu, au ukasoma kitabu kimoja viwili, tayari tabibu huyu. Wakati mwingine katoa mfano kule Likoni, ukishavaa kanzu kule Likoni ukishavaa kanzu tu wewe ni ustadhi. Kama mazoea yako ni ya kuvaa kanzu, fahamu wewe kwao ni nani? Ni ustadhi. Kwa hiyo ukienda msikitini imamu amekosekana, utaambiwa wewe pita uswalishe. Ima unajua swala haujui, unajua Qur'ani haujui. Wakati mwingine hata zile microphone za nje uzimwa, kwa sababu anajua wenyewe kwamba sasa hatujui kitu, wapumbavu si. Wanazima microphone za nje, waswalishane wenyewe upuzupuzu wao ndani ya msikiti. Kwa hiyo Likoni ukishavaa kanzu, wewe unahesabu nani? Ni sheikh. Lakini je, ni kipimo cha ushekhe hicho cha kuvaa kanzu? Hapana, si kipimo. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mtu akishatoka na kutoka Akija kwetu akatuambia yeye ni Sheikh Sharif, tutosheke tu yale Sheikh Sheikh Sheikh. Sio hivyo, sio hivyo. Muislamu haendi hivi, Muislamu haendi hivyo. Ili achunge imani yake ni lazima Muislamu awe makini. Ili Muislamu ahifadhi akida yake ni lazima Muislamu huyu awe makini na kila kinachomfikia au na kila anachokutana nacho. Anasema thumma badaa yualij, mtu kashasoma vitabu viwili ama akahifadhi tu aya za ruqya, anaanza tayari kutibu. Fa idha bihim yaqauna fil mahdhurin, ghafla wanaingia kwenye mambo ya mashakili. Alisoma vitabu viwili, elimu haijaiva, akida maana hana msimamo wa kwenda mbali, anaanza kujiingiza kwenye ulimwengu wa majini na mashaitani na ulimwengu wa wanga na vituko vyake. Ghafla anajipata anaingia kwenye mambo ya uzushi katika tiba yake. Wahum la yadruna lijahlihim, na hali ya kuwa hawajui kwa sababu ya kutojua kwao au kutokuwa kwao na ilmu, hawajui kwamba anakosea. Fantasharat albid'u fi ilajihim, yakaenea mambo ya uzushi kwenye tiba zao, yakaenea mambo ya kuzushwa katika tiba zao. Wakathurat alkhurafat, na akaenea mambo yasiyokuwa ya sawa, mambo ambayo yanaenda nje ya Uislamu. Wasababu dhalika amran, na lililopelekea mambo hayo ni mambo mawili. Sheikh anasema al-awwalu, jambo la kwanza, jahalul mualij bi umuri din, kule kwamba tabibu anayetibu watu amekuwa mjinga wa mambo ya dini yake, ile dini yake hajaisoma kwa kina, ndio maana yale mambo yaliyoharamishwa yeye anayaagiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi wao wanachukua elimu hii kupitia majini wenyewe. Matabibu wengi wanateleza kwa kuchukua nasaha za nini? Za majini. Jini anaweza panda kwa mgonjwa yule unayemtibu, kashapanda jini, ustadhi bana, siku nyingi na kuona taabika bana, huyu ukitaka apone kwa haraka huyu msomee aya fulani, ama huyu ukitaka saidike kwa wepesi huyu msomee Yasini 7, huyu ukitaka apone kwa haraka huyu mkaririe Suratul Jini mara tatu kwa siku 7 mfululizo. Nasaha kama hizi matabibu wengi huzifuata, na hapo ndipo wanapoteleza, kwa sababu haifai kumsikiza jini kwa lolote wakati unapambana na yeye. Haiwezekani adui yako anakupatia njia za kumshinda. Haiwezekani yule adui unayepigana naye yeye ndiye anakupatia njia za kufanya nini? Za kumpiga. Lipo hilo linaingia akilini. Yeye anataka kwanza kumpotosha huyu mgonjwa, pili ampotoshe nani? Na tabibu. Iwe amepata ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa hiyo yale yanayotokea kwenye mukhalafa wa ulimwengu wa tiba za kisunna ni kwa sababu jahalul mualij bi umuri din, ni kule tabibu kuwa mjinga wa ilmu na ufahamu wa dini yake na akida iliyokuwa safi. Jambo la pili, Sheikh anasema tasdiqul jinni, ni kule kumsadikisha jini, kumkubali jini fi kulli ma yukhbiru bihi, kwa yale yote anayoyaeleza. Jini kashapanda, huyu amerogwa na shangazi yake, huyu kuna watu katika watu wake wa karibu wanamsumbua huyu, sisi tuko hapa kumlinda. Mambo haya tabibu akayasadikisha, kisha baadaye akawaeleza watu wa mgonjwa, ambapo haifai kuyakubali hayo. Liannahu ahyanan yuqaddimu aljinni nasaihu lilmualij fayaqul, kwa sababu wakati mwingine jini anaweza tanguliza nasaha mbalimbali kwa tabibu akimwambia mathalan, mfano inna halata kadha iqra laha ayati kadha, hali ya huyu mgonjwa kumwana kichwa msomee sura fulani na aya fulani. Ama hali ya mgonjwa huyu kupoteza ujauzito, alikuwa na ujauzito umetimia, hatimaye mtoto kapotea tumboni. Yupo dada mmoja amefanywa vipimo hasa vya ujauzito, ikawa ujauzito wake ni mwezi wa 6 katika hospitali ya Mwahima Likoni pale Mwahima hospitali.
Amefanywa vipimo, ana ujauzito wa miezi 6. Imefika wakati wa mwezi wa 8 kuelekea 9, anafanywa tena vipimo, mtoto hayumo tumboni. Hayumo na hayumo kweli mpaka leo. Wapo wamama na madada wanapitia stress kama hizo. Anabeba ujauzito miezi kadhaa, mtoto anacheza tumboni, mtoto anafanya kila kitu, anakwenda hospitali anafanywa vipimo, mtoto yuko sawa, kisha baadaye ule ujauzito unapotea. Haya ni matukio yapo na wengi yamewafika. Kwa hiyo yanapofika masaibu kama haya, jini anakuja na kuambia sasa, huyu kwa sababu anapoteza mimba zake zinapotea potea, huyu hazifikii muda, fanyeni hiki na hiki. Je, mimba 3 ama 4 zimepotea? Muislamu ndio mimi na wewe, imani zetu zimekuwa feki feki, imani za pakacha. Ukiijaza, ukidumbukiza kwenye bahari ama kwenye mto, pakacha inajaa maji. Ukishaitoa maji yote yafanya nini? Yanamwagika. Ukiwa msikitini imani imekamilika, ukitoka nje imani imemwagika. Masala kama haya ndugu yangu Muislamu yamekufika mara moja, mara mbili, mara tatu. Naam, utachukua uamuzi gani? Kwa hivyo anasema fayakhudhu binasihati aljinn, inafikia pahali watu tabibu na watu wa mgonjwa wanachukua nasaha za jini. Mimma hada bikathiri minhum an yakau fil mahdhurat, jambo ambalo limewapelekea wengi kuingia kwenye mambo ya mashakil na mambo ya matatizo. Watukufu Islam, nikazungumza kwamba Jumanne iliyotangulia, tukirudi tena Allah kutupa afya, tutazungumzia mambo 12 ambayo mambo hayo 12 ni mambo ambayo ukiyaona kwa tabibu uliyemwendea jitoe. Mambo haya 12 ukiyashuhudia kwa tabibu uliyemwendea, ima kumpeleka kijana wako ama kumpeleka binti yako ama mke wako ama hata wewe mwenyewe kwa huyu tabibu, jitoe mapema kabla uikose imani yako na akida yako iliyokuwa safi. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema, qul ya ayuhan nas, e Muhammad, sema kutangaza ulimwenguni, enyi watu, qad ja'akumul haqq, haki imekujieni, haki imefika kwenu. Kwa hiyo mtu akienda kuaguliwa kishirikina, ama mtu akienda kwa mambo ya falaki, ama mtu akienda kuagizwa ndizi, akumbuke kwamba haki imekuja, sio tena wakati wa kuagizwa ndizi. Haki ishafika. Haki gani? Haki ambayo Allah asema min rabbikum, haki inayotoka kwa Mola wenu, haki inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi, yule atakayeshika barabara sawa akaongoka, huyu anaongoka kwa ajili ya nafsi yake. Atakayeamua kuishi Kiislamu inavyohitajika na subra ndani yake, huyu anafanyia nafsi yake. Waman dhalla, na yule atakayepotea akaiacha haki baada ya kwamba imefika, fa innama yadhullu alaiha, huyu anajipoteza mwenyewe, huyu anajipotosha mwenyewe. Wama ana alaikum biwakili, kisha Mtume anaambiwa sema kuwaambia, mimi si wakili wenu mbele ya Allah, mimi si mtetezi wenu mbele ya Allah. Ikiwa Mtume kashatangaza ukweli ulipo, kashafundisha mafundisho sahihi yalipo, ambapo Muislamu anatakiwa aishi namna hiyo, mafundisho haya tuyaache, tufate mafundisho mengine ambayo sio. Basi Mtume anajitoa hapa kwa amri ya Allah kwamba waambie hao jamaa, wewe si wakili wao mbele ya Mungu, si muombezi wao mbele ya Mungu, si shafii wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wattabi' ma yuha ilaika, Muhammad, jukumu lako fuata yale tunayokufunulia kutoka kwetu, yafuate yale tunayokupa Muhammad, wasbir, na unapoyafuata hayo kuwa na subra. Kwa hiyo Muislamu akiamua kuja kwenye tiba za kisunna awe na nini? Na subra, kama alivyoamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asitake mambo ya siku mbili tatu, asitake vitu vya wiki moja wiki mbili. Ahakikishe kwamba amekubali kwa Muislamu wa kweli na amezifuata tiba sahihi za kisunna, awe na subra, mambo yatakuwa sawa. Napiga mfano wa kijana mmoja Akiitwa Abdurrahman. Kijana huyu alifanya kusilimu. Kijana huyu alitujia ofisini kwetu mwaka uliokwisha akiwa ana tatizo la kusafiri baada ya kumaliza masomo yake university, na akasomea kozi za meli baharini. Sasa atakaende zake Amerika. Ustadhi, natafuta nafasi zote hizi, wenzangu wanaenda, lakini mimi nashindikana. Tukamwambia sisi hatuna lingine, tutakusomea tu Qur'ani mpaka ile siku Allah ataitikia dua yako. Tukaenda na yeye akasoma Qur'an, akasoma Qur'an na hakukata tamaa. Anakaa wiki moja mbili, anarudi tena anasomewa, anakaa wiki moja mbili, anarudi tena anasomewa. Kapata safari ya kwanza, ikaenda ikabounce Nairobi, akarudi tena ofisini, ustadhi, imeshindikana ya kwanza. Akamwambia usikate tamaa, hiyo sio kheri yako. Safari ya pili sasa hivi ako na wiki 3 akiwa ndani ya Amerika, mwaka mzima anasoma Qur'an na akakuwa na subra. Sasa hivi tunazungumza, yuko wapi? Yuko Amerika, anafurahia life yake mpya. Kwa ni vitu vipo, Mtume anaeleza watabi ma yuha ilaik Muhammad, yafuate yale ambayo tunakupa wewe, wasbir, na unapoyafuata hayo kuwa na subra. Kwa hiyo wewe Muislamu uliyesibiwa, ukija kwenye Qur'ani na Sunna kuwa na nini? Subra, kuwa na subra. Wa huwa khairul hakimin. Kisha anasema hatta yahkum Allah, kuwa na subra Muhammad mpaka Allah alete hukumu yake. Unapoomba dua zako kuwa na subra mpaka hukumu ya Allah ikufikie, usitangetange huku na kule ukaharibu imani yako wewe. Wa huwa khairul hakimin, kwani yeye Allah ndiyo mbora wa wale wanaoleta hukumu safi. Unataka kupona leo, lakini Allah amekuwekea shifa yako baada ya mwezi mmoja mbele. Unataka tatizo likuondokee leo, lakini Allah kumbe amekuwekea shifa yako ni baada ya mwaka mmoja mbele. Lakini wewe cha msingi muombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wala usikate tamaa. Kwa hiyo zile mukhalafati zilizoko ambazo tutazitaja leo, mukhalafati 12 Sheikh amezitaja hapa. Ya kwanza ambayo kama inapatikana huko, watu huambiwa ama watu hufanyiwa mambo kama haya, kitabatul Qur'anu ala jismi almarid. Kwanza kuiandika Qur'ani kwenye mwili wa mgonjwa. Ukimpata tabibu ana tabia hii ya kuandika andika, na kwamba sasa kuna mambo fulani au kuna dua fulani ama kuna aya fulani zinatakana ziandikwe kwenye mwili wa mgonjwa, ima ni kwenye viganja, ima ni kwenye vidole, ima ni kwenye kucha, ama ni kwenye bapa la uso, ama popote mwilini. Ukilipata hili kwa tabibu uliyemwendea, fahamu kwamba jambo hili halipo katika tiba za Qur'an. Kitabatul Qur'an ala jismi almarid, kuandika Qur'ani katika mwili wa nani? Wa mgonjwa. Hili ni jambo la kwanza ambalo ni mukhalafa, ni kinyume cha mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, kitabatul hurufi almuqatta'a, kuandika herufi za mkato. Herufi gani? Mfano Yasin. Herufi gani? Ain sin qaf. Herufi gani? Nun. Herufi gani? Qaf. Herufi gani? Alif lam mim, ha mim. Hizo herufi hizi, kitabatul hurufi muqatta'a. Sheikh anasema kuandika, tabibu kuandika herufi za mkato fi awwali suratin, ambazo herufi hizi zinapatikaniwa mwanzo wa sura za Qur'ani, ala asabi'il marid, juu ya vidole vya nani? Vya mgonjwa. Kwamba sasa mgonjwa wako umempeleka, Sheikh anaanza kuchovya wino pale wa zaafaran ama wino wowote ule aliouandaa mwenyewe, anajua mwenyewe, akawa sasa anakamata vidole vya mgonjwa anaandika na kwenye ncha za vidole ama juu ya vidole vya mgonjwa, kwamba hii ni miongoni mwa tiba. Jambo hili halipo kwenye tiba za kisunna, ni jambo mukhalafa, kinyume na tiba za Qur'an. Jambo la tatu, kitabatu nunu maqlubatun ala aljabha, kuandika herufi ya nun iliyogeuzwa katika bapa la nini? La uso. Nun inaandikwa kuangalia wapi? Juu. Yeye akiandika kuangalia wapi? Chini. Jambo hili halipo na ni jambo linafanywa. Hili ni jambo linafanywa, lakini jambo halimo, ni bid'a, halipo katika tiba za Qur'an. Jambo la nne, kitabatu lafdhi aljalala ala qumashatin, kuandika tamko la Allah, kuandika neno Allahu katika kitambaa au kwenye karatasi, wa harqiha wa yushummaha almarid, kisha kitambara hiki ama karatasi hiyo idondoshwe kwenye moto, mgonjwa ambaye anuse ule moshi. Naam, hapa imetajwa lafdhu jalala, tamshi neno la Allah, lile andiko la neno Allah liandikwe kwenye kitambara, ima mara 7 au mara 11 au mara 21, liregelewe sana kwenye karatasi, ama suratu Yasin iandikwe yote kwenye karatasi au kwenye kitambara, au Ayatul Kursi, kisha ye kwenye kietezo cha moto pale pap, ule moshi ukishaanza kutoka, mgonjwa aambiwe vuta harufu ya moshi huo. Hadhi am mukhalafa, jambo hili halipo, ni jambo mukhalafa ambalo halifai kutekelezwa. Jambo la tano, itlaqul bukhur athna al-ilaj, kuachilia moshi wakati wa tiba, wakati Qur'ani inasomwa au wakati zile dua zinasomwa, lakini ikawa ustadhi huyu ama shekhe huyu anasoma Allahu la ilaha illa, kisha anachovya ubani pale kwenye mkaa moto, moshi unatoka kwa watu wanasoma, mara amechanganya changanya vitu vingine. Vitu hivi havipo, ima kwa njia moja, ikiwa ni dawa ya kufukiza kama yale mafusho, kwa sababu labda mgonjwa amezimia, unasoma Bakara mzima yuko kimya, unakariri kursi yuko kimya. Sasa cha kumwamsha nini ile siku Qur'an? Kuna kitu kama kafura haji, menthol. Hii kwanza sheikh atastopisha kusoma, atastop kusoma, achukue mkaa wa moto karibu, amfinike mgonjwa nguo rangi yoyote, ima ni shuka ni leso yoyote, kisha hii menthol imwagwe kwenye mkaa wa moto. Akishavuta harufu yake anaamka, dakika hataishi. Kwa njia hii, labda kumwamsha mgonjwa aliyezimia aamke asikie Qur'ani inafaa. Tena wakati huo iwe hakusomwi kitu, kimya, mgonjwa afukizwe. Ama iwe ni yale mafuta makali. Kuna mafuta mengine makali sana, hata mtu kama amezimia wiki nzima akivuta harufu yake tu anamka hapo hapo. Hii anaweza shutuliwa nayo akaamka, kisha asome nini? Qur'an. Kwa sababu wakati mwingine jini anamlaza mgonjwa asikii Qur'an, analala kabisa flat. Kwa hiyo unamwamsha. Vipo vitu hivi, hakuna menthol, hakuna ile mafuta kali ya kumwamsha. Chukua kiboko chako, nenda kwenye uwayo wake, mguu huku chini kabisa kukanyagia, mweke viboko vitatu vizuri, ataamka tu. Hata mweko ameenda miguu ya saba jini, atarudi mbio tu. Hizi njia hizi. Lakini kuachilia moshi ima kwa ubani ama kwa dawa yote nyingine, wakati Qur'ani inaposomwa, ikawa sasa hii ni miongoni mwa zile njia, anasoma anamwaga ubani, anasoma anatia ubani, moshi unaendelea, ama anasoma anawasha udi. Hili ni jambo halipo, ni mukhalafa wa tiba ya Qur'an na Sunna. Jambo la sita ambalo ni mukhalafa katika lengo 12, an-nadhru fi wajhi al-maridatun, kutazama uso wa mgonjwa wakati tabibu anasoma Qur'ani, akatoka kule alikoketi, ama kuliani ama kushotoni ama mgongoni, akaja mbele huku kamtazama mgonjwa uso kwa uso, ima awe ni mgonjwa mwanamume ama ni mgonjwa mwanamke, kumtazama mgonjwa uso kwa uso athna al-ilaj, wakati wa tiba yake inapoendelea ama kisomo chake inapoendelea, liyarifa naw'ul jinni, akiwa na madai kwamba anataka kumjua jini aliyoko ndani, akiwa na madai ya kwamba anataka kutambua yule jini aliyoko ndani ya mgonjwa wake ni makata, ni jini simba, ni jini bahari, ama ni subiani, ama ni yoyote katika jini.
Ni jini mwanamke au ni mwanamume, ana maumbile ya nyoka ama ya panya ama ya nini. Kwa hiyo tabibu anaenuka anakuja kwenye uso wa mgonjwa, uso kwa uso, kwa anasoma, anatazama mgonjwa. Ikiwa ni mwanamke, hapo kuna katazo kubwa kabisa, lianna an-nadhar, kwa sababu kutazama ila nisai haram, kuwatazama wanawake kwenye sura zao ni nini? Ni haramu. Kwa hiyo ikiwa ni mwanamke uharamu unakuwa mzito zaidi, na ikiwa ni mwanamume, ikiwa madai yake kwamba amjue jini ni jini gani kupitia jambo hili, halifai. Wala si lazima kumjua jini ni mwanamke au ni mwanamume, itakusaidia nini? Cha msingi afanye nini? Amuache ndugu yetu Muislamu aende zake, ama amuache ndugu yetu katika binadamu hata kama si Muislamu. Cha msingi tabibu anapambana kwa taufiki ya Allah, jini huyu atoke kwa ndugu yake mwanadamu au ndugu yake Muislamu aweze kupata maisha yake ya amani. Si lazima kutambua jini ni mwanamke, ni mwanamume, ni nyoka, ni panya, ni kondoo, yuko mweupe, ni mweusi, hazina faida hizo. Cha msingi ni jini atoke tu na mwanadamu akae na amani basi. Kwa hiyo vitu vingine hivi anaongeza ongeza tu ili alete utapeli kwa wale wasimamizi wa mgonjwa, aonekane mahiri, aonekane anajua sana, ni shekhe kweli. Ni upuzi tu, hasaidii chochote hizo. Wale washirikina ama waganga wa kienyeji mnawajua, usemaga uganga ni nini? Uganga mvirinje, si ndio? Uganga ni virinje. Neno hili nilikuja kumuuliza mzee wangu, ili neno virinje linamaanisha nini? Mara ya kwanza nilikuja kusema kwamba baba yangu mimi mzazi, baba yangu mzazi sasa hivi alisilimu, alhamdulillah. Yeye alikuwa pamoja na Ngome, mnamjua Ngome nyie? Yeye alikuwa namba 2 katika Ngome, baada ya Ngome ni yeye. Tukiwa wadogo huko. Kufikia mwaka takriban 2000 kamili hapo akaja akaachana masala hayo. Kufikia mwaka 2005 Allah akampatia safari kwenda haji, akaacha kabisa masala hayo. Kwa kule Likoni anafahamika kama Amirizani. Mkienda Masjid Muzdalifa, maeneo aliko liko Depushel Beach huko Timbwani, ukisema nataka Amirizani unapelekwa kwetu kwa mzee wangu. Huyu alikuwa namna hiyo. Hata Qur'ani yake akisoma unasikia saundi yake ya kigangaganga. Nikamuuliza ili neno virinje linamaanisha nini? Anasema neno virinje kwa lugha ya Kidigo, virinje maana yake ni uongo. Wale Wadigo hasa wanajua virinje linamaanisha uongo. Yaani uganga wa kienyeji umezungukwa na nini? Na uongo. Yeye ndo anakuja anasikia vitu, kisha yeye ndo anakuja anavizua mwenyewe. Kwa hiyo tunapozungumzia masala ya shirki na masala ya tiba za Kiafrika, hizi ni vitu ambavyo tunavijua, ni vitu ambavyo tunaviona. Hata baadhi ya zile nyimbo zao mpaka sasa ziko humu, kwa sababu ukiwa mtoto bado uko pale pale nyumbani unaona kila kitu na unahifadhi kwa mtoto mdogo. Zile manyimbo za kigangaganga kuna kadhaa zimo kwenye ubongo wangu na sijui zitafutika lini. Sitaki kuziregelea wala sitaki kuimbia, lakini zimo. Na ukizisikiza nyimbo hizi unapata kweli ni virinje wanavyodai wao, kwa sababu maana yake ndiyo maana ya uongo. Na wakati mwingine ni nyimbo ambazo wanazitunga pale pale, yani wana umahiri na ile kazi yao wanazitungia pale pale. Situation inavyokuwa ndio nyimbo inavyokuwa. Kutokana na ile situation ilipo na hali ilipo ndio ule wimbo unabadilika ili kufahamishana. Siku moja nigusie kwa uchache tu, kwa sababu najua nyinyi wote hapa ni Wadigo mnafahamu. Miongoni mwa vitu ambavyo mzee huvieleza kama mifano pale msikitini Muzdalifa, wakiwa kabla ya kusilimu kwake, wakiwa kwenye misheni zao na wameenda kuzuza, ile watu huja kwenye mtaa hivi, kwenye sehemu watu wakazuza, watu wakachangishwa na kijiji 500 500, kuna kuja mganga kutoka sijui wapi. Wameenda kwenye misheni yao.
Yule mwenzi wao ambaye ndio sasa zamu yake ya kutoa vile vitu, kuna chengine kimewekwa sehemu ameisahau, wamekiweka wenyewe, lakini ile sehemu ameisahau, ile alama imempotea. Sasa nawaambia wenzake, jamani, chindani ndani zuza uchione. Anawaambia wenzake chindani ndani, bimaana mmekificha ndani ndani mno, sijui kiko wapi. Yule aliyokiweka anamwambia zuza ukione, kitafute ukione. Lakini anatoa alama gani? Wakati anaposema tafuta ukione, kwa neno zuza ukione, ile sehemu yule aliyokiweka akaenda mbio mpaka huko, kisha ile sehemu akipiga miguu mara tatu bu bu, alafu akaruka kando kule, zuza uchione. Akishaoneshwa alama kama hii, haji moja kwa moja pale. Kwanza atakwenda huko asema nafukuza, kisha tena huko, kisha baadaye aje pale alipoonyeshwa, chimba hapa, chimba hapa. Lakini kashagusiwa kwamba ilikuwa ni hapo, umesahau bure, ni hapa. Ni mambo yapo na watu wanafanywa hivyo pasi na wao kujua. Kwa hiyo tabibu anapokuja mbele ya mgonjwa usoni mwake akatazama kwa madai ya kwamba anataka kumtambua jini ni maumbile gani, ni jini gani, swala hili ni haramu, halipo wala haina faida yoyote kumtambua jini maumbile yake wala rangi yake, kwa sababu Allah kashasema inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani kwenu nyinyi Waislamu ni adui, nanyi mchukueni kwa nini adui. Kwa hiyo wewe tabibu, ama wewe unaenda kwa tabibu wa Kiislamu anayedai Uislamu, fahamu ya kwamba yule jini ulienda akatolewe ni adui yako. Kwa hiyo asije akakwambia tabibu una mnyama mzuri huyu. Hakuna jini mzuri ambaye atashindana na mwili wa mwanadamu. Wewe una mnyama mwingine hatari kabisa huyu, atengenezwe tu kidogo huyu, mambo ya mazuri. Hakuna. Allah ndiye anasema, tuambia nini? Shetani kwa nyinyi ni adui, nanyi mfanyeni kwamba ni adui. Kwa hivyo hakuna rohani anayebaki kwenye mwili wa mwanadamu akidai anamlinda mtu huyu, wala hakuna subiani anayekaa kwenye maisha ya mtu akidai kwamba mtu huyu anateseka, huyu tuko hapo kumdefend, sisi tumemlinda miaka mingi. Hakuna. Innama yad'u hizbahu liyakunu au liyakuna min ashabi sa'ir. Yeye bidii yake Ibilisi na ndugu zake anawaita kutafuta kundi katika watu ambalo litakuwa la wapi? La motoni, kwa namna yoyote. Ima atakuja adai anakulinda, ima atakuja adai chumo lako ndio limefunguka, ima atakuja adai wewe ndio sababu yeye kuwa pale maisha yako kunyooka. Malengo na kusudiwa majini wote duniani waliobadilika kuacha asili yao ya kumwabudu Allah wakakuja kusumbua watu, wanataka sisi twende wapi? Hellfire. Hakuna lingine. Kwa hiyo tabibu akikwambia mnyama uliokuwa naye ni mzuri, anahitaji vitu fulani atengenezwe, ondoka polepole kwa tabibu huyu, uende zako kwenu. Mtume anasema la tushrik billah, Muislamu usikubali hata siku moja kumshirikisha Allah, wala ukutilta au hurriqta, hata kama utauawa ama utaunguzwa moto, hata kama itafika pahali ukatwa kichwa, katwa kichwa, lakini usimshirikishe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama itafikia pahali ukamatwa, ufungwe kamba, utoe tairi, uchomwe moto, au mwagwe petroli uchomwe moto kwa ajili kwamba umshirikisha Allah, Mtume anasema chomwe, lakini usifanye nini? Simshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dhambi ya shirki ukiondoka nayo, khalidina fiha abada, hiyo ni milele ndani ya jahannam, haina ofa. Dhambi zingine zote Allah akitaka atakuadhibu kwa kadri ya dhambi zako, kisha uingie wapi? Janna. Allah akitaka anaweza kusamehe hata bila ya tauba yako, uingie wapi? Janna. Dhambi zingine zozote, lakini shirki haina ofa hiyo kabisa. Ndio maana Mtume akasema hata kama ni kuuawa uawa, lakini Allah usifanye nini? Usimshirikishe. Hata kama ni kuunguzwa moto uchomeke, chomeka, lakini usimshirikishe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, hilo ni jambo la sita.
Tabibu kumwangalia mwanamke au mgonjwa wake kwenye uso kwa madai kwamba anataka kumtambua jini aliyoko ndani ya mgonjwa ni jambo halipo, ni mukhalafa. Jambo la saba, ya'muru almaridu an yarfa'a yadayhi athnaa alqira'ati, tabibu akimwamrisha mgonjwa kwamba aenue mikono yake wakati anapofanya kisomo chake, enua mikono na ima mkono mmoja ama miwili, enua mikono yako juu ama weka mikono yako hivi, akimwambia mgonjwa wako na maneno haya. Thumma yukhatibu aljinniya, kisha amuongelesha huyo jini sasa, qaila, akisema nini? In kana bihi sihrun fadhammi yadayhi, ikiwa mgonjwa huyu ana uchawi ndani ya mwili wake, ewe jini, kunja mikono yake. Sawa? Ikiwa ana uchawi huyu, ili tutambue kwamba ana sihir, kunja mikono. Yule jini akunje mikono ama asikunje. Akikunja ajue kwamba huyu jini amekuja hapa na sihir. Kama hatokunja ajue kwamba hapa ndani hakuna uchawi, ni jini peke yake. Ama wa in lam yakun bihi mas faftah yadayhi, ikiwa hana uchawi ndani yake fungua mikono yake. Bimaana ikiwa ana uchawi kunja mikono, kama hana uchawi fungua mikono yake. Kwa hivyo mgonjwa ameweka mikono hivi, jini ikiwa kuna uchawi anafunga mikono, kama hakuna anafungua mikono, kwamba tabibu akilifanya hili ni mukhalafa, haifai, kwa sababu lianna aljinni qad yasduq wa qad yakdhib, anaweza sema ukweli ama afanye nini, adanganye. Walkidhibu fihim kathir, na uongo kwa majini ndio maisha yao. Majini uongo kwao ndio life yao, ndio ukweli wao kwao, huo uongo. Akwambia nimetoka na yuko, nilikuja mwaka uliopita, kumbe ameingia leo. Hapa nina miezi 6, kumbe ana mwezi mmoja. Hapa tuko 20, kumbe yuko peke yake. Umeelewa? Kwa hiyo majini kawaida yao ni nini? Ni uongo. Kwa hivyo ukimwambia kama ana uchawi, kunja mikono yake, kama hana uchawi, fungua mikono yake, anaweza akafanya akwambie wewe ana uchawi, kumbe hana, ama asifanya kuashiria kwamba hana uchawi, kumbe anao. Kwa hivyo hili halina faida tena katika tiba. Anatakiwa tabibu an yasta'ina billah, amtegemee Allah, atafute msaada kwa nani? Kwa Allah, juu ya adui anayepambana naye. Na mgonjwa amrishwe kumtii Mola wake na kuzibeba adhkari za asubuhi na jioni, na amwabudu Allah apate nini? Wepesi wa kupona. Mtume anasema lau ya'lamu nnas, lau watu wangelikuwa wanajua ma fi suqumi wa jazaihi, zile thawabu wanazozipata wakati wa ugonjwa na malalamiko ya maumivu ya ugonjwa, ahabba an yakuna saqiman, Muislamu angelipendelea abakie kuwa mgonjwa hata yalqa Allah azza wa jalla, mpaka kutana na Allah, mpaka afe. Lao angelikuwa hizi thawabu tunaziona wakati tunalia kwa maradhi na ugonjwa na maumivu yake, Mtume anasema mtu angelipenda abakie kuwa mgonjwa mpaka afe. Lakini sisi mtu siku tatu nne umekaa na afya miaka 10, unaugua wiki moja unakufuru Allah, unaugua wiki moja unatuma chumvi, unaugua siku tatu unatuma nguo nyeupe, unaugua siku mbili unatuma pete unapeleka. Yaani unavunja ibada zako za miaka 10 kwa pete. Tena pete yenyewe mtu anainua 3500 ama 7000 ama 5000 ama 10,000, inategemea sonara kutazame, huyu ni mwe huyu. Hii pete 15,000. Akuone huyu kidogo mrefu mrefu. Hii pete ni 3500. Unaona? Lakini pete hii ni nini? Kile kichwa kile chekundu ima cha bluu ama cha rangi ya zambarau ama chapa ya msikiti, kile kichwa kile, vile vito vile, zile ni gololi. Gololi watoto wanawako pesa ngapi ndugu yangu? Naam. Shilingi 5 eh? Labda shilingi 5 hapo gololi 3. Ama shilingi 10 gololi 3, si ndio? Sasa gololi ile ziko special. Ziko nyekundu, ziko za rangi ya maji bahari, ziko za rangi ya maziwa maziwa. Ile inachongwa vizuri, inavishwa kwenye kile kijichuma kile. Na hiki kijichuma ukiambiwa ni gold, hii ni pete ya dhahabu. Anaweza chukua tu kichuma cha kipumbavu pale akakiyeyusha vizuri, paka kizuri kabisa, kikabwagwa kwenye maji ya dhahabu, sio dhahabu, kwenye maji ya nini? Ikitolewa hivi, kumbe hata ni spoke ya baiskeli.
Aliyeyusha akatengeneza kichuma kisha kibaki kwenye maji ya dhahabu kwa kutolea 10,000 naenda. Tunatoa wapi haya? Tunaye rafiki yetu ni Sonara ndani ya mji wa Marikiti pale town Mombasa. Anatueleza namna pete zinavyotengenezwa. Na mtu anachezewa akili na mashaitani, akienda na jaribu ya kwanza, kama hatoteuka, hii haifai. Ya 3500 jina amekataa, anaregesha. Anapata 7500, anaivaa. Kama hatoteuka, jina amekataa. 7500 kidogo. Anataka pesa ngapi? 10,000. Anavaa, anavalishwa tena 10,000. Jina kishateuka, ndio. Ndio. Hii ndio pale pake sasa. Hesabu 10,000 hazipeani. Yaani majini wakorofisha. Yaani zinaenda na vipimo pia. Mpaka ateuke ndio yule jini amekubali hiyo pete. Hatari. Hizi ni hali zipo. Na ni watu wanaojinasibisha na nini? Na Uislamu. Mimi sijaona wa ndugu zetu wa bara kule kutoka bara hata amevaa mijipete vidole vyote vina mijipete majini. Ama mshaona nyinyi? Eh? Ima ni Muislamu kutoka bara ama si Muislamu kutoka bara amevaa mijipete majini kwenye mikono yake. Ushamuona? Sisi tuna shida gani? Mwanamke badala avae pete ya dhahabu amvalie mume wake amejaza vidole mapete ya mashetani. Zikishapita vidole 10 utapana miguuni. Kila kidole kina pete yake mpaka vimejaa vyote vidole 10 vya mikononi. Kwa hiyo ukimpata tabibu anamwamrisha mgonjwa swala zima la kufunga mikono ama kufungua mikono, jambo hili ni mukhalafa wa sharia ya Mtume, kwa sababu tasdiqul jinni, kwa sababu kule kumsadikisha jini ni jambo halifai. Lianna aljinniya, kwa sababu majini kawaida yao sifa yao ni ya uongo, si wa kweli. Kwa tabibu akiwa tabia kusadikisha majini kwa sababu yeye amefungua mikono, huyu tabibu anateleza. Jambo la saba, naam, jambo la nane, qira'atu ala almarid biduni wujudi mahramin ma'aha, kumfanyia kisomo mgonjwa wakati mgonjwa huyu yuko peke yake, hana maharimu yake, labda amekuja na kaka yake ama amekuja na baba yake ama amekuja na mumewe. Unamwambia mumewe kanje kanje, aingie peke yake ndani. Hili jambo hakuna. Ama amekuja na brother yake, kijana kanje, hili jambo hakuna. Hili jambo hakuna. Ni mgonjwa ikiwa ni wa kike aje na maharimu yake na akae naye pale. Na amekaa kwenye kiti hapa, shekhe fanya kisomo chako hapa. Ikibidi pia brother kuja mshike dada yako, mshike miguu vizuri. Lete ule mtandio pale afungue miguu. Na lakini eti amekuja na mume wake ambaye analala naye chumba kimoja, wanavua nguo pamoja, huyu mwambie sasa kaa nje. Wewe unataka nini? Kwani hii dua shekha iende mpaka watu wakae nje? Na hii dua yako haipandi mbinguni mpaka mume wake akae nje. Wengine hata wanapakwa dawa pia. Wanapakwa na nini? Na dawa. Kuna dawa pia wallahi musta'an. Wallahi musta'an. Zipo dawa watu wanaambiwa hii sasa hii dawa ni maalum. Hii dawa ni maalum hii. Kwa hiyo kama ni maalum yapakwaje? Siwezi kupaka mwenyewe hii. Hii paka tuipake sisi. Dada zetu wanafanywa hayo, na kama ni mwongo na waseme ustadhi hapa amesema uongo, kama hawafanyiwi haya kwa washirikina ama kwa matabibu tapeli. Ni mambo yapo. Jambo la tisa, wad'u yadahu ala jismi almarid athna alilaj, kuweka mkono wake juu ya mwili wa mgonjwa wakati wa kisomo. Ima anamsomea mtoto wa kike amwekee mkono juu ya kichwa, labda kama anasumbua kwa njia za kumkamata asijipige na ukuta ama asianguke chini, hiyo ni kitu inaeleweka, kuna dharura. Lakini amekaa tu mwenyewe ametulizana wewe, lakini lazima uweke mkono juu ya kichwa. Kwa nini? Somea mtu Qur'an, labda wakati anajirusharusha kumsaidia asijipige na ukuta akaumia, ama asijipige na chini akaumia, unaweza weka mkono wako kumzuia Kwa dharura, na kama kuna mtu wake bwana kuja atushikie. Lakini eti mgonjwa anafanywa ruqya lazima abandikwe mkono wa tumbo wakati corona inaendelea, ama mkono wa mguu, ama mkono pale panapomuuma. La, mpatie mafuta ya massage mume wake akamfanyie, mpatie mafuta ya massage mama yake nyumbani akamfanyia massage. Basi yale mafuta yanasaidia katika kutibu magonjwa ya uchawi na majini, mpe yeye mwenyewe. Kamwambie mume wako akukande ya mafuta afanye massage. Brother akifika nyumbani dada yake amkande huyu, au shangazi yake au mama yake, ama naende kwa mkandaji wa kike akafanya massage. Hiyo ni miongoni mwa msaada mtu anasaidika upesi anapokuwa na matatizo ya majini, mtu kukandwa. Na miongoni mwa tiba ya upesi hijama. Hijama ni miongoni mwa zile tiba mzuri katika masala ya uchawi na majini. Mtume anasema ihtajimu, fanyeni hijama Waislamu, alla yatabayagha ahadukum dama fayaktuluhu, isije mmoja wenu damu ikamkalia nzito ikamuua. Kwa hiyo Waislamu tumefanya hijama sisi, na tunafanya hijama, tunaijua kwanza ni nini hijama. Ni nini Sheikh? Sheikh wangu anasema hijama haijui. Ndugu yangu hapa, hijama ni nini? Kuumika kule, mtu kuchanja chanjwa hivi na kijembe, ibadikwe ile kikombe pale, ivute damu chafu kutoka mwilini, ima ni chini ya kidevu, ima ni nyuma ya mgongo au mgongo mzima, inategemea unafanywa hijama mwili mzima au viungo fulani. Hii ni tiba Mtume ameihimiza, na Jibril amekuja kwa Mtume kumwambia hili kwamba Allah ameniambia nikuje hapa nikupate salamu hizi, waambie umma wako wafanye hijama. Na ni tiba manabii wote, ima umgonjwa ama si mgonjwa, ni miongoni mwa zile tiba zinazotoa sumu mwilini, na kuna siku zake maalum na wakati maalum. Usije ukafanywa hijama wakati bahari imejaa, usije paralyze. Usifanywe hijama wakati bahari inafanya nini? Iko pomoni. Hii inapelekea mtu kupoteza afya yake kabisa. Kuna siku maalum tutakuja kuzitaja wakati tumefikia kuzungumzia masala ya hijama, siku zake na wakati wake mtu anafanywa hijama. Naam. Kwa hiyo namba 9, kuweka mkono juu ya mgonjwa wakati wa kisomo kinapoendelea. Namba 10, amrul maridhi, kumwamrisha mgonjwa mambo ya mukhalafa, mambo ambayo hayafai tabibu kuyazungumza wala kuyafanya kwa watu wake wanamjia. Kumwamrisha mgonjwa an yamtania an anwa'i muayyana min at-ta'am, kuzuilika na vyakula fulani katika vyakula. Mgonjwa wako amefanya kisomo, kisha unamwambia kutokana na sihiri ambayo uko nayo au kutokana na jini aliyoko kwako, usile nyama ya ng'ombe, usile kondoo, usile mbuzi, usile mshelewa. Mtu akatazwe baadhi ya vyakula, labda kiafya ya magonjwa ya kawaida, kwamba maadamu una pressure usitumie hii na hii, maadamu una ulcers usitumie hii na hii, kwa sababu chakula hiki kinaongeza chocheo la ulcers, sawa. Lakini hakuna chakula chochote kinachokatazwa mgonjwa eti kwa sababu ana jini, bali kuna vyakula fulani vikipikwa pamoja, vikichanganywa pamoja, vyote vikapikwa, mgonjwa akala, vinamdhoofisha jini, havipendi. Vipo vyakula vikichanganywa pamoja, vipikwe sufuria moja, visomewe suratul jini, kisha mgonjwa ale chakula hicho, yule jini nguvu zake zinapungua, kwa hiyo inakuwa uwepesi kutoka ndani ya mwili. Lakini kumwambia mgonjwa usile chakula hiki, usile ndizi, usile papai, usile tomato, usile nyama nyekundu, ule nini? Kula samaki tu, usile kuku, usile mbuzi. Ha? Hakuna. Lianna dhalika yudhifu aljinni bizamihi, ikawa katazo la vyakula hivyo kwa mgonjwa wake anadai kwamba vinamdhoofisha jini kwa madai yake. Jambo hili halipo. Namba 11, alqiraatu ala milhin wa rashihi fil manzil, kufanyia kisomo chumvi Ima chumvi mawe ama chumvi ya kawaida. Lile jambo ambalo watu wa Kwale mlifanyiwa juzi, si ndio? Kusomea kisomo ama dua yoyote kwenye chumvi na kuitupa au kuirusharusha kwenye nyumba, ama ikafukizwa kwenye nyumba, ama ukaambiwa sasa chumvi hii nenda ukaanzie pembe ya mkono wa kulia kwenye nyumba yako, zunguka nyumba yako mduara, nyumba yote. Nyumba hii haitoingia jini na aliyoko ndani atatoka. Nyumba hii haitokuja wanga wala haitotoa wachawi. Jambo hili mafi halipo. Ama mchanga wa bahari uje ufanyiwe kisomo, kisha waambiwe mchanga huu na chombo chake hiki, nenda ukauzike kwenye jaa siku 7. Baada ukishauzika kwenye jaa siku 7, nenda ukautoe hapo usiku saa 8, alafu sasa mwagia nyumba yako izunguka. Jambo hili hakuna. Kwa nini? Mtume ametupatia tiba nyingine ya nyumba zetu kwamba tusome sura gani? Suratul Baqara. Hiyo ndio sura mtu asome kwenye nyumba yake, aepukane na vituko vya wanga, aepukane na vituko vya wachawi na majini kwa ujumla. Lakini sio chumvi, sio nini? Sio chumvi. Namba 12, qira'atun ala suratin alfotografia badalan min ihdari almarid, kusomea picha ya yule mgonjwa. Labda mgonjwa yuko Saudi au nchi nyingine mbali, lakini hapa tabibu aagize picha yake tu, leteni picha yake, asomei picha hapa, akidai kwa mgonjwa afanya nini kule, mkusudiwa anafanya nini? Anapona. Sio kwamba haifai kufanya kisomo mtu mbali, inafaa kwa hadithi ya Mtume, duaul muslimu li akhihi almuslima bidhahri alghaib mustajab. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari kwamba dua ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu aliyoko mbali inafanya nini? Inaitikiwa. Lakini Mtume hakusema kwamba tulete picha, hakusema Mtume. Amekuja ndugu yako Muislamu, ana dada yake anateseka Saudi, ana matatizo huko, ana kaka yake pale fulani, baba yake yuko Tanzania, yuko South Africa, amekujia, mwambie sawa, tutamfanyia baba yako, kaka yako, dada yako dua kwa siku 3, sawa. Labda mtatoa hiki kwa ajili ya sadaka kwa mayatima, sawa. Mfanye dua yenu hapa kwa makusudio Allah ampatie shifa ndugu yenu Muislamu aliyoko mbali. Dua hii ni mustajabu, pasi na kuitisha shati lake, pasi kuitisha jalibabu lake, pasi kuitisha sijui yeboyebo zake, wala chochote, wala chochote. Huyu mzee wangu asiende, namtaka huyu. Huyo mzee anasalimia hapo, anisubiri. Sawa mzee wangu. Kwa hiyo hii ikiwa ni ya mwisho, kusomea picha au nguo ya mgonjwa ukidai kwamba nguo hiyo ama picha hiyo ndio italeta shifaa kwa huyo mgonjwa, jambo hili halipo. Lakini dua ya mtu aliyoko mbali ipo kwa hadithi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama kutumana vitu, nguo ya mgonjwa, picha ya mgonjwa, viatu vyake, sidiria yake, havipo. Na ukiitishwa hivyo juu ya dada yako ama mke wako, mwambie jambo hili hatutaki. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Amali yoyote inachukuliwa kwa nini? Kwa nia. Kwa nini? Kwa nia. Kwa hiyo nia yake italeta jawabu kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo nimefikia mwisho kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, atukubalie tauba zetu na atuonyeshe haki tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili na tukubali kwamba ni batili, tuwe tayari kuiepuka. Astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Labda ikiwa kuna swali lolote katika yale tuliyozungumzia kwa dakika mbili tatu peke yake, maswali mawili au matatu, ikiwa tutalifahamu jawabu lake nitalijibu, na kama itakuwa zito nitakuja na jawabu insha Allah taala. Naam.